Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online inayokuletea habari mbalimbali kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Maskani yake ni nchini Uingereza, lakini habari hizi tunakuletea kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Leo ni siku ya Jumatatu ya tarehe Machi 10 mwaka wa 2025, na haya ni matangazo yetu ya asubuhi ya leo. Matangazo yetu yanahusu kuondoka kwa M23 RDF jeshi la Rwanda kutoka mji wa Kamanyola huko mkoani Kivu ya Kusini, mji unaopatikana kwenye mpaka wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Uganda kupitia boda ya Bugarama. Wapiganaji wa M23 RDF jeshi la Rwanda kama vile AFC waliripotiwa kuondoka kuacha mji huo bila risasi au bila mapambano yoyote, lakini iliweza kuacha maswali mengi. Waliondoka muda gani? Walielekea wapi? Hadi sasa kikawa kama vile kitendawili kinachokosa mtegusi, wakaaji wakiwa ndani ya giza. Je, waliondoka kwenda pasipo kurudi? Walielekea sehemu zingine? Hayo ndiyo maswali ambayo wakaaji, watazamaji, wasikilizaji wa Kuna Nini News wanajipa. Lakini kila ambacho nitakueleza ndugu mtazamaji ni kwamba hapa tunaenda kufanya mahojiano na kuzungumzia wapi walikokwenda wapiganaji hao wa M23 RDF jeshi la Rwanda kama vile AFC. Tutaweza kuungana na mwenyekiti au mratibu wa asasi za kiraia katika maeneo ya nyanda za juu, yaani milima ya tarafa la Fizi, Mwenga na Uvira, ambaye huyu ametaja wapi walikoondoka au wapi walikoelekea M23 RDF jeshi la Rwanda AFC. Kwa hiyo nakuomba wewe ambao bado hauja subscribe, kabla tuendelee, tafadhali wewe ambaye haujajiabone, huu ni muda wako, usikose kujiabone. Huu ni muda wako, tafadhali ujiabone. Wewe ambaye bado huja like, ulike na usikose kuacha komenti yako, na hatimaye usikose kushare, yaani kupartage kwa wengine, ndugu jamaa na marafiki, haswa wote wanaopatikana kwenye simu yako. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwa channel yetu hii Kuna Nini News. Basi tunakuomba uandamane nasi tangu sasa hadi mwisho. Nini tunakuletea? Na bila kupoteza muda tunamwalika mratibu wa asasi za kiraia katika maeneo ya nyanda za juu, kama alivyoongelea milima ya wilaya tarafa la Fizi, Uvira na Mwenga, kwa ajili ya kufanya mahojiano naye ili watu wafahamu wapi walikoelekea M23 RDF jeshi la Rwanda AFC walipoondoka kutoka Kamanyola.
Na kutakia usikivu mwema. Bwana Pasifike Kararuka, na kumbusha watazamaji pia wasikilizaji wa Kuna Nini News kwamba wewe ni mratibu wa asasi nyipya za kiraia nchini Kongo. Kwanza kabisa, habari za leo.
Bwana mpasha habari, tunashukuru Mungu, tunasema asante kwa ulinzi nzuri.
Leo ni siku ya Jumatatu ya tarehe Machi 10 mwaka wa 2025. Kuna habari pamoja na video zinazozunguka kuhusu M23 RDF jeshi la Rwanda, AFC kama vile washirika wao wote kutoka katika mji wa Kamanyola unaopatikana kwenye mpaka wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda.
Bugarama.
Tukizungumzia mpaka ni kupitia boda. Hao wanaripotiwa kwamba waliondoka kutoka mji huo wa Kamanyola, ila mahali walipoelekea hapakujulikana, na hata sasa imevuisha mate na kugonga vichwa vya habari, isijulikane nini kitatokea baadaye. Je, walirudi kwenda nchini Rwanda au walielekea mahali gani? Lakini kupitia habari tulizotoa siku ya Jumapili ya tarehe Machi 9, ilionekana kwamba kwenye comment mwenyewe uliweza comment na kusema waliondoka kupanda milima, yaani kwenye nyanda za juu, sehemu za wilaya ya Fizi, Mwenga na Uvira. Jaribu kuwaelewesha au kuwajuza zaidi watazamaji pia wasikilizaji wa Kuna Nini News. Karibu.
Asante bwana mpasha habari. Kwa kweli, kwa sababu tuna mwezi mzima wakati Kamanyola imekamatiwa na jeshi kutoka Rwanda, M23 na AFC ya Corneille Nangaa na wengine wa Twirwaneho, kwa sababu wote wamekuwa tayari wa M23. Hapo jana usiku wa kuamka jana, siku ya Mungu tarehe 9, wakaonekana wanapotea kwenye mji wa Kamanyola, lakini kwa kuchunguza vizuri na kwa kufuatilia vizuri tumekuja kuta kwamba wamepanda vilima vya milima mirefu ya Uvira mu groupement ya Kigoma Sultani mwa Bafuliru. Kwa sasa nawaza wanapatikana Rurambo, wengine Kahololo, yani wanatafuta njia ya kusema kwamba wakutana na wenzao wenye wako Minembwe ili washukie Uvira, Baraka, Fizi. Ili kabisa tumeona kwamba tuambie serikali kusema kwamba itusaidie ili tuangalie gisi usalama tena utarejea, kwa sababu walikuwa wako wanafungiwa pale Kamanyola, ila kwa sasa wameonekana kwamba wamekata ile mstari na wameruka, wameenda kwenye nyanja za juu.
Unapozungumza walifungiwa, yaani njia haipo kutoka Kamanyola kuteremuka bonde la Ruzizi kutokea Uvira. Unasema pale wamekata. Je, inamaanisha nini? Kwa sababu kukata inamaanisha wamepasua na kuweza kuendelea na safari yao, lakini inaonekana njia hiyo hawaipitii.
Asante.
Labda kuangazia kidogo kuhusu hayo.
Asante ndugu, kwa sababu kwa wakati walikuwa Kamanyola, kwa sababu Kamanyola yote wakutoka M23 yote wakutoka Kamanyola, wamoja wamewakia Kamanyola, wengine wameenda, kwa sababu njia kutoka Kamanyola kuingia Uvira na Baraka ilikuwa kwenye, kulikuwa moto mingi sana, kwa sababu kulikuwa wanajeshi wa mingi wa kizalendo wakina General Kakobanya ya Kutumba Mtetezi na wengine kadhalika, wakina Ilunga wa Makanake, wote walikuwa wako wamesukuma vikosi vyao pale. Sasa kwa kuona ile, wakaona kwamba hawataingia kirahisi Uvira, ndo wamepasua kwa kupanda njia ya milima mirefu, kwa sababu njia ya milima mirefu ilikuwa ikiwa wazi kusema kwamba wote walikuwa wanaangalia kusema kwa watapita bondeni mwa mto Ruzizi ili washike wafike Uvira salama, ila tumekuja kugundua kwamba wamepita kabisa, wamekata ile kamba, wameenda kwenye milima mirefu ya Uvira, Fizi na Mwenga. Imeleta hofu sana kwa raia wote ambao wanaishi vilimani. Kwa sasa tunaongea, najua kama raia wote wa Rurambo, Kashama, Kitoga, Musonjo, Magunda na kuendelea mpaka Bijombo, kwa sasa kabisa wakulala kwenye manyumba zao.
Inapoongelewa hivyo, labda kuangazia mambo ya kupasua na kupenya au kukwepa, ifahamike kwamba wamekwepa njia ya bonde ya Ruzizi kutoka Kamanyola kuteremuka kwenda Uvira, na ndio wakaamua wakwepe, watafute njia ambayo wanaweza kukapata urahisi, kwa sababu hapo kuna mkaba au ukanda, yaani inaonekana njia haipo kwao kwa urahisi kupita, wakapenya, ni kama vile kukwepa njia ambazo zinaweza kuwarahisisha wapatikane sehemu za nyanda za juu ili wakutane na wakina Android, Twirwaneho na wengine kama vile Red Tabara.
Red Tabara, Red Tabara.
Ndio ni kukwepa, yani walikwepa.
Ndio wamekwepa njia. Yaani tukishasema kwamba wamekata ile kamba wameruka, yaani pale wamekwepa kwa sababu njia yote yenye ilikuwa halali kusema kwamba wafike Uvira salama ilikuwa njia ya mto Ruzizi, wameingie mpaka Uvira. Ila sasa wamekwepa, wamepanda vilima. Ndo kwa maelezo zaidi ni kukwepa.
Lakini hata hivyo, habari kutoka sehemu hizo Licha ya kwamba milimani kuna Red Tabara, Twirwaneho, Ngumino, kuna sehemu ambazo vile vile vikundi vya wazalendo vinawasubiri pamoja na wale jeshi ambao wako tiifu kwa serikali. Kuna askari ambao walivumbulika kwamba kuna wale waliotiifu kwa rais mstaafu Joseph Kabila, kama vile inavyosemeka na wengi, na unapofuata aliyojitokeza Rais Felix Tshisekedi amesema kuna mkono wa rais mstaafu, na baadaye rais mstaafu kusema kwamba ikiwa hali inazorota ni rais aliyoko madarakani hivi sasa ambaye anashindwa na utawala bora. Aha. Yaonekana kwamba kuna askari ambao wana mitazamo au wanaoegemea pande mbili, wamoja kwa rais mstaafu na wengine kwa rais aliyoko madarakani hivi sasa. Itawezekanaje wavuke kutoka Bukavu au M23 RDF jeshi la Rwanda na wapatikane baada ya kushindwa kuvuka Kamanyola ili waelekeza sehemu zingine, wakapenye na kwenda sehemu za milimani ili kukutana na wenzao, lakini bila kusahau kwamba wazalendo wanapatikana sehemu hizo hizo. Je, ni rahisi au tu labda ni mafikiri ya wakahaji au nyinyi kama vile asasi nyipya za kiraia?
Ndio bwana Pashabari, kwa kweli kwenye milima mirefu kuna watu wengi au grupe mingi ambazo zinasikilia silaha. Kuko Twirwaneho, Redi Tabara, FNL na wengine kadhalika, na wengine ambao wanasikilia silaha kwa upande wa kizalendo wa kina Mtetezi, Jemadari Kakobanya, Ilunga na wengine kadhalika wa kina Amuri ya Kutumba, wote wako kule. Najua kwamba wale watasaidia raia. Kusema kwamba wamoja wako kwenye rais aliyetoka na wengine ile kabisa, kama mimi mtu wa shirika za kiraia siwezi nikaingia sana pale.
Na unasemaje kuhusu habari zinazodokezwa kwamba sehemu za Kamanyola kwenyewe kulikuwa askari wa serikali waliojifanya kuwa M23, lakini kusema kiukweli M23 RDF hawakuweza kudhibiti sehemu hizo kikamilifu, ila kuna sehemu ambayo hao M23 RDF jeshi la Rwanda walikuja, ni sehemu ambako rais mstaafu aliweza kuwa na eneo lake ambalo kuna kambi au tuzungumzie kambi yake mwenyewe. Tukichukulia mfano wa Katogota, kuna sehemu ambako ilikuwa ni kituo cha mafunzo ya kijeshi na aliyeweka kituo hicho ni rais mstaafu. Habari hizo unazo au?
Habari zile mimi sinazo, lakini kwa mtazamo wetu kama vile watu wa raia, ukishafuata vizuri serikali kwanza, jeshi la taifa la FARDC ambao vitendo ambao wamefanya kuanzia Kamanyola kufika hadi Baraka kabisa inahuzunisha sana, kwa sababu ile ile ndio inatuma watu wanasema kwamba hao wanao ni wengine wa M23, kwa sababu walikuwa wakipiga masasi, wakiua raia, wakiiba, wakifanya kila kitu. Ndio maana watu wote wanasema kwamba hawa na ndio wa M23.
Na labda unatathmini hii vipi hali hii, wewe ambao unaelewa sehemu hizo za mkoa wa Kivu Kusini, ikiwa kweli fununu na habari zilizozagaa kusema M23 RDF jeshi la Rwanda AFC wamefika Katogota, kadiri unavyofahamu Katogota kutoka Kamanyola kwenda Uvira, M23 RDF jeshi la Rwanda linaweza likafike Katogota na mji wa Uvira ukose kuanguka?
Ndiyo, Katogota wa kufika Katogota, kwa sababu Katogota kulikuwa wajeshi wengi wa kizalendo na FARDC, kwa sababu ye jamadari William Yakutumba ana vikosi mingi kule na mwenzake Kakobanya na wengine kadhalika, wote wanatia ngome zao kule. Kusema kwamba wafike Kamanyola sio jambo rahisi, wafike Katogota sio jambo rahisi. Kwenye walikuwa Kamanyola ndo kwenye walikuwa wanaishia, ila sasa kwa kuona kama wenzao wote wako pale, ndo maana wamekata na kupanda kwenye vilima virefu vya Uvira, Fizi na Mwenga Itombwe.
Kuna ujumbe gani ambao unaweza kuangazia wasikilizaji pia watazamaji wa Kuna Nini News au kwa serikali na wazalendo ambao wengi walikuwa wakisubiri M23 sehemu hizo za bonde la Ruzizi, na imeonekana kwamba wamekwepa hawatapita tena njia hiyo? Haijulikani, je, ni kwa sababu nguvu zimewekwa nyingi kwenye bonde hilo au tu ni labda ya kuzubaisha wakaaji au kuzubaisha wazalendo wenyewe? Kwa mtazamo wako nini na ujumbe gani unaweza ukaulete?
Asante bwana mpasha habari. Kwa ujumbe wangu ningelipenda kuambia serikali ya yenye na donc inasaidia raia wazalendo na FARDC wakuwe makini sana, kwa sababu adui ana mipango mingi ya kusumbua raia, na usi ningere interpeller population wao raia kusema kwamba wakuwe watifu kwa jeshi la Kongo pia na wazalendo, kwa sababu ndo watu tumekuwa nao kwa mstari wa mbele. Najua kama pamoja na Mungu, Mungu atasaidia wazalendo kabisa, tutapata amani, wasibabaike sana.
Labda tu kabla tuende kuachana, je, ni rahisi licha ya kwamba tayari kwa namna moja tuongelee M23 RDF jeshi la Rwanda AFC wameogopa kupita njia ya bonde la Ruzizi kutoka Kamanyola watokelee Sange Uvira hadi Fizi. Wamechukua njia zingine au mbinu za kuwacha mji huo wa Kamanyola sehemu moja. Ni rahisi wao kufika mahali wanakoelekea huko sehemu za milimani, nyanda za juu, wakati kuna vikosi hivyo vya wazalendo, kwa sababu habari ziliyopo ni kwamba wazalendo hawapatikane kwenye bonde la Ruzizi pekee, kama vile labda upande mwingine unafikiria, ila hata sehemu za juu hivyo hivyo wazalendo wapo. Nini kabisa ambacho kitazamiwe kwa sasa? Je, watafaulu safari zao au wataendelea kukwama?
Ndio, kwa kweli wameogopa. Asante bwana mpasha habari. Kwa kweli wameogopa Kamanyola, ndio maana wamepanda kwenye vilima virefu vya Uvira, Fizi na Mwenga Itombwe. Ila kule sasa ndo kwenye naona ndo kwenye kuko wale wazalendo wote. Kwa kusema kwamba waende kule, kwa kweli ni kujisumbua bure, kwa sababu kule ndo kwenye kuko ngome zote za wazalendo na FARDC. Kusema kama uende kule kabisa ni kujisumbua bure. Ilikuwa lazima tu kusema kwamba wanapashwa wabakie fasi moya, kama kutabidi mazungumzo wanazungumza, na kama kutabidi kusema kwamba warudie Rwanda, wanarudia Rwanda.
Na kuna fununu zingine labda, na ndiyo kwa maana tunatumia kauli mbili kumradhi, au wameondoka wenyewe bila risasi katika maeneo ya Kamanyola, wakaaji wakikosa kabisa kufahamu kinachoendelea, wamerejea Rwanda au wamekwenda sehemu zingine. Mwenyewe umesema wametoka sehemu hizi ili waende milimani kuungana na wengine ili wawape nguvu zaidi, yaani kukutana na wakina Ngumino, Twirwaneho, Dede Tabara na wengine ambao ni washirika wao. Wakati inajulikana wazi kwamba Marekani, Umoja wa Ulaya, Umoja wa Mataifa umeomba jeshi la Rwanda RDF waweze kuondoka kwenye ardhi ya Kongo. Inaelewekaje au unaweza kufasiria kivipi hali hiyo iwepo? Badala ya kurejea, wao wanaendelea kusonga mbele kwa njia moja au nyingine, au kupenya ili waendelee na vita vyao. Mtazamo wako ni upi?
Kwa mtazamo wangu mimi niko naona kwamba Umoja wa Ulaya, Marekani na sehemu zingine wote kabisa wametutia fasi ingine kwenye kuko giza kubwa sana, kwa sababu wanasema kitu lakini ile kitu haitumike. Wamesema kwamba M23 ijitoe pale Kamanyola, Nafasi zingine kuanzia Bunagana, Goma, Rutshuru, Minova, Bukavu, Nyangezi mpaka Kamanyola, lakini habipati suluhisho, kwa sababu ndio maana anasema kwamba kwenye wanatutia hawa watu wa Amerika nafasi zingine kabisa ni kutu distraire, ni kutuweka kabisa kwenye giza kubwa, kwa sababu wanasema hivi wanaendelea, wanasema murudie, wanaendelea. Kwa nini wasikamate jukumu la kufuatilia kabisa gisi uwezekanavyo?
Asante. Labda tu kuna neno ambalo unaweza kuwa ungeongezea kwa kukamilisha mahojiano yetu ya asubuhi, na labda kabla ujibu nikumbushe watazamaji pia wasikilizaji wa Kuna Nini News ni kwamba mahojiano yetu haya yanaelekea kuondoka kwa vikosi vya RDF jeshi la Rwanda M23 na AFC kutoka mji wa Kamanyola huko mkoani Kivu ya Kusini, wakahaji wakijipa masuala mengi. Je, wameondoka wamekwenda wapi? Wamerejea nchini Rwanda au wameelekea sehemu zingine? Nawe umekuja kwa ajili ya kuleta mtazamo wako kuangazia wapi walikoelekea M23 RDF jeshi la Rwanda. Labda ujumbe wa mwisho kwa kukamilisha mahojiano yetu.
Ujumbe wa mwisho tu ni kusema kwamba raia wote wa Kongo tukue watiifu kwa serikali, kwa jeshi letu la FARDC pamoja na wazalendo kabisa, tushikamane mkono kwa mkono. Najua tuko na Mungu, Mungu atasaidia vita, tutashinda vita.
Asante sana kwa muda wako ukikubali kwa mahojiano yetu hayo yanayohusu kuangazia wakaaji wa mkoa wa Kivu ya Kusini kuhusu mwendo wa M23 RDF jeshi la Rwanda kama vile AFC. Lakini nitakumbusha hapa kwamba wewe unajulikana kwa jina la Pasifike, ni mwenyekiti yaani mratibu wa asasi nyipya za kiraia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini kutokana na usalama wako hukutaka tuzungumzie. Unaongea na Kuna Nini News ukiwa sehemu gani?
Na ni kufikia hapo, ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News,
Asante kwa muda wako.
Asante ndugu mpasha habari.
hatuna cha ziada. Lakini kabla ya kuachana, kila ambacho nitakuomba ni kukukumbusha tu, kabla uondoke, usikose kusubscribe, yaani kujaboni, usikose kulike, usikose kuacha komenti yako, na hatimaye usikose kushare, yaani kupartaje kwa wengine. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kabisa kwa channel yetu hii Kuna Nini News. Hadi hapo tutakapokutana tena hewani, nasema asante kwa kuandamana nasi.